Young Africans Sports Club imeweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana, na taarifa ikufikia kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umetoa taarifa ya kuweza kusikitishwa na tamko lililoweza kutolewa na mdhamini wao mkuu ambaye ni SportPesa, ikishutumu klabu hiyo ya Young Africans kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalumu ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine. Haya, klabu imetoa taarifa ya kwamba inapenda kuarifu umma kwamba itatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyowekwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka. Wakiweza kuandika kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa, haki yao ina mipaka kulingana na sheria, kanuni za mashindano ambayo klabu ya Young Africans inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za shirikisho la soka Tanzania TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Yes. Lakini pia wakaendelea kusema mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho la CAF kwenye hatua ya makundi inazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya ubashiri betting. Uongozi wa Young Africans unawajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haier kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mshiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27 mwaka 2023, SportPesa waliandikia klabu ya Young Africans juu ya matumizi ya nembo mbadala sportscore.com ambayo inasimamia mbadala wa SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika na SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu, akiendelea kusema hapo Young Africans SportPesa anazuiwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF. Mkataba kati ya Young Africans na SportPesa haizuii klabu ya Young Africans kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Basi klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya Haier kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 7 usiku wa tarehe 30 mwaka 2023 Januari, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini wa Haier, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu ambaye ni SportPesa, wakielezea klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF, ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF hizo siku inayofuata tarehe 31 Januari ya mwaka 2023 saa 5 asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Young Africans ili tafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ya ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Young Africans inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wao ambaye ni SportPesa, hivyo wasingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hawajatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hakutakuwa na hawatakataa kuweza kutumia nembo yao hii kama ilivyoelezwa na SportPesa. Na pia mweza kuendelea hapa, tunapenda pia kukumbusha umma kuwa klabu yao Young Africans iliwahi kutumia nembo ya Visit Tanzania and Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yao Tanzania kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hawana dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Young Africans imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonyesha kuwa klabu ya Young Africans imekosa uzalendo na lina nia ya kugombanisha klabu ya Young Africans na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Young Africans inasikitishwa kuwa hawakubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote. Uongozi wa Young Africans unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yao na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba hauzuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi uongozi wa Young Africans umeutaarifu umma kuwa jezi zao zenye nembo ya Haier zitatumika kwenye mashindano za michuano ya kimataifa ya shirikisho pekee. Yes, taarifa ipo hivyo na imesimamiwa kucha. Tupe mtazamo kile ambacho unakifikiri bwana. Taarifa iko hivyo.